Fredy Simon Mgaya. Alikuwa Yohana Fredy Mgaya. Mimi sikuwepo, nilikuwa shambani. Ndio baada ya hapo ndio nikawa nasikia tu kwa watu kwamba bwana kuna mtoto kule wamesema ameiba maparachichi na eneo lenyewe ni bwawani kule msikitini. Ndio wakaanza kumshambulia wamama kumpiga. Unaona? Wanasema ameiba maparachichi, ndio wakaanza kumpiga. Kwa hiyo mimi baada ya hapo, baada ya kusikia taarifa hizo nikaenda, baada ya kwenda nikakuta tayari ameshamaliza. Alipigiwa simu mwenyekiti, mwenyekiti naye kufika pale ndo akapiga simu polisi. Piga simu polisi, polisi ikaja, ilivyokuja alikuta kweli ameshachoka. Na mawe na matofali. Baada ya hapo wakampiga na misumari hapa kwenye kifua. Baada ya hapo wakamchoma moto kwanza kwenye mikono na kwenye mbavu hizi na tumboni.
Francis Manyamba ni mkazi wa Kisiwani, kata ya Mwangata. Kwa kweli tukio hili la kuuawa Yohana Fredy Mgaya limetusikitisha sana, na tokea mtoto huyu amezaliwa na mfahamu mtoto huyu kwanza hakuwa na tabia za wizi. Pia huyu mtoto amesoma, basi kulingana na mazingira yake ya hapa na pale, familia haina hali nzuri sana ya kiuchumi, ya kipato, kwa wanasaidiwa na TASAF, na mtoto pia alikuwa anasaidiwa na sisi majirani pia tunasaidia chochote kitu, jumuiya hivyo. Lakini hili tukio lilipotokea imeonekana kwamba taarifa zilizokuja kwamba hana wazazi. Mtoto ana wazazi ila tu mama yake mzazi alifariki 2022. Baba mzazi ndo yupo na ndo huwa analea hawa watoto hivyo. Kwa hiyo